Ni wiki nyingine tena katika kijiwe chetu cha kila siku, na leo tumebarikiwa kuwa na Heavyweight MC. Sio MC wa kuchanachana kama mlivyozoea mkisikia MC. Huyu ni MC ambaye ni mashuhuri sana, ana followers zaidi ya 900,000, soon tu anaingia milioni, lakini pia anawania tuzo moja kubwa sana pa barani Afrika ya MC. Ni mwigizaji pia, lakini pia ni mtangazaji. Anaitwa MC Gara B, B kubwa. Na mimi naitwa MC Silvaraka, nyuma ya kamera amekaa MC Will Classic B kubwa.
Kuna mmoja huyo ambaye yeye always waga anataka special recognition, na wote endapo nikimtambulisha hapa mtanielewa namaanisha nini. Bwana fresh, inakuwaje mtu wangu?
Zuka mwingi.
Bwana, kama kawa kama dawa.
Bana, kwanza nikupe pongezi, unakimbiza sana. Yaani haipiti siku sijakutana na tukio lolote la MC Gara B mtandao.
Yeah, sure. Nashukuru Mungu. Tunazidi kujipanga, njaa ikizidi basi unatafuta mlango wa kutokea, mwa mwingine akapata kuendelea. Watu wakufahamu. Sasa wakikufahamu sio ndo mchongo.
Naona unajiweka katika sehemu tofauti tofauti kujibrand na kuona mtangazaji pia na kuona mwigizaji.
Yeah, sure. Lakini pia ni music manager, nina msanii ambaye niko naye, Hassan Mapenzi kama ulikomfahamu.
Ya, namfahamu na kuna kipindi fulani unaona unapromote.
Yes, of course, niko naye pia. Kwa hiyo nafanya vitu vingi kwenye entertainment industry.
Kwa hiyo ameshare wapi sasa hivi sione kama design fulani kama kuna ukimya mrefu, kuna muda fulani aliachia wimbo kama sasa hivi simuoni tena.
Yes, tulikuwa kuna ukimya na of course kuna hiyo comeback ambayo kuna track ambayo tumeiachia, lakini pia kuna mipango mingi sana ikiwepo EP na album, lakini bado nafikiri kuna nguvu kubwa ambayo nataka nifanye kwenye kumpush kijana aweze kuonekana. Anafanya vizuri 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 sana. Kwa hiyo hii coming up track, hey, it's going to be big man, trust me. Yeah, inaitwa Sio Poa. We, Sio Poa kutoka kwa Wasanii Mapenzi.
Nataka kujua unaweza kubalance vipi yani kazi zako huko MC, huko utangazaji, manager, ratiba yako iko vipi?
Ratiba yangu iko so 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 tight, niko so scheduled na nafikiri ni kitu kizuri kuliko kuwa na ample time tu umekaa. Yeah, so ile business ambayo nakuwa niko nayo kutoka hapo naingia hapo na ratiba ambayo iko tight ni kitu kizuri kwa kijana kama mimi. Na bado natafuta vitu vingine zaidi vya kufanya. Yeah, kwa hiyo nakuwa najipanga kuanzia asubuhi ninavyoamka, najua kabisa kwamba leo I gonna have a big day. I gonna have a very busy day. Sometimes naambia kabisa wife, leo sio poa. Kwa hiyo nikiamka kabisa najua kabisa leo nikitoka hapo labda asubuhi naingia kuonana na wateja wangu wa mashuhuri. Nikitoka hapa natakiwa set nikashuti sini zangu za uigizaji, natakiwa nikashuti kipindi TV show ya baadaye natakiwa ukumbini jioni, labda msanii wangu ana interviews tayari ziko set, natakiwa niende naye, umeona. Kwa hiyo unakuta mzigo upo mkubwa sana, na kuna vitu vingine kama mjasiriamali nafanya viko nje ambavyo haviko sana mbele ya kamera. Kwa hiyo unakuta kwamba niko busy na nafikiri ni kitu kizuri.
Nasikia pia ni mwalimu, kwa nasikia sikia. Bahati nzuri leo tumekutana na wewe. Kuna ukweli wote kwamba pia unafundisha?
Naitwa Mwalimu Godfrey Godabam. Yeah.
Unafundisha shule gani?
Nafundisha shule moja Temeke kule inaitwa Tandika Sekondari, Tandika Sekondari. Lakini kwa sasa hivi nipo likizo ya kimasomo. Kwa hiyo you can imagine pia natakiwa nipo darasani kusoma. Umeona eh? Masomo yangu yakishaisha narudi tena kazini.
Nimesikia mashavu MC Gara B. Sasa wewe unataka kuwa doctor tu peke yake. Jamani, MC, manager wa wasanii, ni mtangazaji, ni mwalimu, alitaka pia kuwa padri.
Hatari, lakini wito ikawa namna gani? Unajua ukiwa padri maana yake hutaki kuoa, hutaki kuwa na babies, umeona? Mimi nina mke na watoto watano sasa hivi, umeona, nina watoto watano. Kwa hiyo you can imagine kabisa kwamba kwenye maisha kuna nafasi ya kufanya vitu vingi, kupanga ni kuchagua.
Nataka kujua ratiba yako uko booked kwa kiasi gani? Pengine mtu akimhitaji MC Gara B kwenye harusi yake amcheki muda fulani mpaka mwezi wa pili labda atakuwa yuko free au watatu.
For the time being Jumamosi zinakuwa booked sana siku za Jumamosi ambazo ni za harusi. Jumamosi zinakuwa ziko booked sana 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 sana. Hizi katikati ya wiki kidogo zinakuwa kuna kudelay delay, lakini of course mtu akikosa Jumamosi mara nyingi anaweza akakuweka Jumapili, Ijumaa, ili mradi tu MC Gara B aweze kufanya jambo lake. Kwa hiyo unaweza kukuta hii 2021, lakini 22 huko Mei kuna booking, mwezi wa 7 kuna booking. Yes, watu tayari washaweka mzigo wao, wanasubiri siku ifike, tunaomba afya na uhai inshallah.
Kusikia kwamba wewe mwalimu, director wangu amekuwa excited sana. Anauliza unafundisha somo gani?
Nafundisha somo la historia na somo la Kiingereza. Mzuri sana, mwalimu wa lugha mzuri sana. Yeah.
Tarehe 26 mwezi huu kuna tukio gani? Nimeona pale Instagram andika tarehe 26 Novemba, sijui free, yani kuna tukio gani mwezi huu?
Aha, tarehe 26 niko free, nikiwa na maana ya kwamba kuna mteja ambaye alikuwa amefanya booking. Sawa eh? Sasa amepata emergency. Kwa hiyo kuna wateja wengi ambao walikuwa wananicheki, sawa, wakawa wananikosa. Kwa hiyo ndo nikawa nimewekea pale bwana, tarehe 26 mwezi Novemba iko free. Kwa hiyo kama ulinikosa, ulinicheki, basi sasa hivi unaweza ukafanya malipo nikakupa hiyo nafasi na tayari ushachukua.
Changamoto zipi hasa ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako?
Hiyo ni changamoto moja wapo. Mteja amebuku siku nyingi, siku zinakaribia, anabwaga, umeona, kutokana na sababu mbalimbali, labda wengine wameachana, wengine labda mipango imekuwa sio poa na vitu vinakuwa vingi vingi vinaingia katikati hapo. Hiyo ni changamoto kwa sababu kama mteja anabwaga a week kabla ya shughuli yake, umeona, which means amekulaza njaa kule, ukiachia ile advance ambayo amekupa, umeona, ambayo utakuwa nayo, lakini kunakuta kuna bakshish nyingi ambayo amebaki nayo kule. Hiyo ni changamoto, hiyo ni changamoto. Mbali na hapo, vitu vingine ni kawaida tu ambavyo tunaishi navyo, tunapambana navyo kwenye kazi ya.
Maisha nje ya social media, ukitoa sasa MC Gara B, maisha ya nyumbani, labda una mke, una watoto wangapi, unaishi na watu kiasi gani nyumbani?
MC Gara B ni baba wa watoto watano. Yes, nina mke miaka 6 sasa tunaelekea ndoa na I'm a very family guy.
Watoto watano ni mwanamke mmoja ambaye umemuoa watoto watano wote.
Yes, mke wangu nimezaa na watoto wanne. Kabla sijaoa nilikuwa na mtoto mwingine. Yes. Kwa hiyo na watoto wa kiume wanne, sawa, na mtoto mmoja wa kike. Kwa mke wangu na watoto watatu wa kiume na mtoto mmoja wa kike ambaye ndo mdogo. Yeah, so umeona pia nilikuwa na struggle ya kutafuta got a baby girl. Hao walikuwa wanaitwa got a boys. Got a what? Tayari.
Mbali ya kuona mashughuli haya ya ma MC ya harusi harusi, pengine event tofauti tofauti labda za kiserikali zile yashatokea mashavu kama hayo. Event za tofauti na hizi za masherehe ya MC, pengine hizi labda za kiserikali, vipi ushafikiria?
So nishafikiria nazifanya sana, nazifanya sana na labda mimi the way ambayo nimejibrand KMC wa hizi social event zaidi. Sawa. Lakini nazifanya sana shughuli za kiserikali, nafanya sana corporate events za makampuni karibu yote makubwa unayojua, nayafanya sana sana sana. Tena zile tena kule ndo kuna mzigo sana kwa sababu unajua kule mimi nachaji kwa masaa, lisali moja kuna mzigo wake ambao sio poa. Umeona? Kwa hiyo unakuta mzee masaa yako matatu siku imeshaingia hiyo. Na nazifanya sana. Sema nyingi nakuwa sizipromote huko kwenye social media yangu, huko nakuwa ni MC Gara B zaidi na vitu vingine, lakini kule kwenye corporate nafanya, wanakuja, wanafanya nao.
Wewe ni MC, unasimama kama MC, lakini pia una kama maarufu, unasimama kama mtangazaji pia kwa mastaa kama vile labda kwenye inatopokea event mastaa wanahudhuria, wengine analalamika kwamba star fulani sijamualika. Sasa wewe kama wewe uliona lile tukio, pengine ungekuwa comment yako ni ipi? Ukiwa unasimama kama MC, ukiwa unasimama pia kama mtu maarufu, pengine ungehudhuria ile kwenye ile tukio, huenda kama umealikwa ama hujaalikwa, comment yako ilikuwa ni ipi?
By the way, mimi nimealikwa, nilikuwepo kuna ile tukio. Nilialikwa na nililetewa kabisa kadi ofisini, nilikuja ofisini, lakini sikupostiwa. Mimi sikupostiwa, lakini nimeona sasa hivi hata nasema mwanangu, mtu akialikwa lazima watu wakuposti kwanza. Mimi sikupostiwa na watu washangaa nilikuwepo pale na nilialikwa na nilipata nafasi pia kuzungumza, kucomment kuna moja ya track ambayo ilikuwa kuna album ya mshikaji. Umeona? Kwa hiyo nafikiri it's all about mtu kuwa humble, sawa eh? Kama umepata mwaliko nenda, kama nafasi ipo nenda, lakini yule ambaye amekualika, kama amekualika basi anatakiwa kuona akufurahie. Kama hajakualika umetokea upo pale, lakini mimi najua nilikuwa nimealikwa, hakuna haja sasa wewe kuongea kwamba hukunialika, kwa sababu mwisho siku haisaidii kitu. Tukio limeshapita, ilikuwa inatosha sana. Kwa hiyo nafikiri ukialikwa alikika, kama hujaalikwa subiri, fungulia mbwa.
As a music manager, unaionaje game ya muziki wa Bongo Flava, zile changamoto ambazo zipo na yale makundi ambayo yapo katika muziki wa Bongo Flava? Tunaona sometimes hata wasanii wetu wanapokuwa nje hawezi kuwa kitu kimoja. Tunaona Nigeria, kina Wizkid, kina Burna Boy, zile support ambazo wanapeana, lakini kibongo bongo kupeana support ni jambo zito sana. Inaweza hata kuna wasanii sita wako Marekani, lakini ni wasanii wawili tu wanaweza wakalinki labda wakapeana support, lakini wanne waliobaki wote kila mtu akamlia mwenzake buyu na wakashindana hata wenyewe kwa wenyewe, nani amejaza nani amejaza. Wewe ukiwa kama manager, ushauri wako ni nini?
Kwanza mziki wa Tanzania unakuwa sana, unakuwa sana, na nafikiri kitu kikubwa ndo kama hicho ambacho tumezungumzia support. Mbali na kwenye management ya mziki, wasanii mimi nashirikiana nao sana. Wasanii wengi wakitoa ngoma, wengi wananicheki, bwana bro, jambo letu hili hapa. Wengi wakubwa unawajua, yani wote unawajua hao. Umeona bwana, jambo letu hili hapa, tuishi nalo hata ukumbini huko, sababu najua mimi kama nikitumia pale ukumbini itakuwa ni sehemu ya platform kwamba ngoma imesikilizwa, ya? Yes, kwa maana hiyo kama si tukashirikiana nao, tunacheza ngoma, kwa nini wao kwa wasishirikiane? Umeona? High time, it's a very big high time wasanii waweze kushirikiana, wasanii waweze kupeana support, huu muziki uende mbele, kupiga show nje ya nchi. Basi ikiwezekana, mimi nategemea Hapa anapiga Diamond, Harmonize kama yuko Marekani anafanya appearance kwenye show ya Diamond. Au Rayvanny yuko Marekani, Harmonize anaingia anafanya appearance, kama yupo kule kule anafanya appearance, ana show some love. Simuona Wizkid anatokea kwenye show ya Burna Boy, show ilikuwa Burna Boy na Wizkid kufanya appearance yake Salol Monday, lakini amesema no, this is my homeboy, kwa nini siende ku show some love? Yeah. So nafikiri kupeana support sisi kwa sisi inakuwa ni muhimu sana, sababu hakuna mtu ambaye atakuja kutuambia bana natakuwa mpeane support, kwa sababu wao wenyewe wanatakiwa push game yao. Sawa. Kwa hiyo kama sisi tukiwa tunazidi kukandamizana, market tunaonyesha tunakandamizana, mwisho siku unatafuta mchawi nani, wakati kumbe mchawi yupo kwenye socks yako hapo. Sio issue. Yeah. So nafikiri support ni kitu cha sisi kwa sisi nafaa.
Gara B, harusi moja ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wewe ulitangazwa kwamba kuwa MC. Harusi ya Harmonize na Kajala. Hebu tuambie ukweli, ile harusi kweli ilikuwepo na ulifanywa booked kwamba kweli kabisa ulifanywa booked kwamba uta host ile ya harusi?
Wale ni washikaji zangu. Kwa hiyo wakati wako na mahusiano, penzi lao likiwa limetaradadi, wakanicheki like, hey bro, nafikiri jambo letu likija wewe lazima ulisimamie. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni katika tu maongezi, hawajafanya plans zote, penzi lao lilikuwa liko limenoga. Sometime wakimgia Insta live, mimi kama nikicomment pale lazima wapite na MC wetu kwa comment, unajua stuff like that. Sometime tulikuwa tunawasiliana, ipige video call na nini, simu. Mimi nawatania bwana harusi mtarajiwa, bi harusi mtarajiwa. Kwa hiyo walikuwa kwenye penzi ambalo limekolea na ambalo mwisho siku walikuwa wanafikiri watasogea mbali zaidi. Sasa mipango sio matumizi, hawajafikia malengo. Yeah, kwa hiyo mimi kama mtu ambaye nilikuwa nasubiri hilo shavu, nabaki tu nasikitika, sasa itakuwaje?
Basi acha sisi tukupe shavu kuhusiana na tuzo ambazo unashiriki. Pengine mtu akihitaji kupigia kura anafuata process zipi ili kupigia kura?
Yes, tuzo zinaitwa Consumers Choice Awards Africa. Na pale kuna category ambayo inaitwa The Most Professional Male MC in Africa. Kwa hiyo mimi nipo pale, ukiacha wa Nigeria, wa Kenya, wa South Africa ambao wako pale, basi MC Gara B nipo kwenye ile category. Wanaweza kaenda kwenye page yangu ya Instagram kwa urahisi zaidi ambayo ni MC @MCGaraB. Wakienda pale kwenye ile biography yangu pale nimeweka link. Sawa, ukibonyeza ile link itakupeleka moja kwa moja kwenye category ambayo nipo, ambayo inapatikana kwa chini pale kuna kile kipengele cha corporate and whatever. Kwa hiyo mimi nipo chini pale, the most professional male MC. Sorry, male MC, male and corporate MC in Africa. Utakuta MC Gara B pale, wakibonyeza pale itawaambia thank you for voting, alafu kupiga kura ndo mara moja tu, ambayo mwisho ni tarehe 18. Kwa hiyo nafikiri ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia mimi kuongeza kura. Yes, so please kama unakubali hizi harakati, naomba nisaidie mimi nikipata hii tuzo itakuwa inanisaidia sana na it will means a lot, si tu kwangu bali kwa wedding industry Tanzania. Inaonyesha kabisa kwamba wedding industry inakuwa kama sisi na sisi tumeonekana, basi ndio hivyo tutakuwa tunaipeleka game yetu kwa mbele zaidi.
Last, unasimama wapi? Simba au Yanga?
Kunicheki kwanza, unaweza kanipimie pimie kidogo uweze hata kubashiri.
Ready, Simba.
Bedi kakala. Mnyama mmoja ise.
Unaionaje Simba sasa?
Simba iko poa, nafikiri just a matter of time, watu wasiwe na wasikae na umeona. Sawa, tumeanza ligi juzi hapo. Juzi tumeanza ligi rasmi. Kwa hiyo watu waache tu miamko, waache miamko, wawe na subra. Kila kitu kinaenda kwa wakati, na nafikiri kuna hizi changamoto ambazo zimepitia, tunataka pia tuwape time viongozi wetu, benchi la ufundi wajipange, sababu ligi inaendelea hapo. Yajayo yanafurahisha bila shaka. Mimi bado nina imani kubwa sana na timu, na imani kubwa sana wakipata tu utulivu kama hii tumetoka kushinda hii game ya juzi, hapo tutulia sasa, kutakuwa na utulivu kidogo na biriani tulisubiri sasa.
Vipi kuhusiana na ujio wa kocha mpya? Mmetoa kocha Spain bwana, tokea Madrid.
Yes, of course, na mimi nafikiri wewe unajua kabisa soka la Hispania. Sawa, unajua soka la Spain jinsi ambavyo zilivyo, unafahamu magwiji na watu wengi pale wamepita kwenye mikono yake yule bwana. Achana na maneno ambayo anazungumza kule. Mimi nafikiri lile soka biliani lenye miai na minyamanyama tulisubiri sana kutoka Simba, na yani kikubwa Simba unahitaji utulivu tu, yani ukipata utulivu tu shosho.
Kutokana na uwezo wako wa kuongea, ushawahi kufikiria kugombania ile nafasi pale ya usemaji ambayo iko wazi tu, uhamasishaji?
Sijawahi kufikiria hilo kiukweli, na watu wengi wananiambiaga kwamba oh, wewe msemaji. Hapana, mimi sijawahi kufikiria na I don't think mimi nitabaki tu kuwa shabiki na vitu vingi sana vingi vya kufanya huku. Nikiingia tena kwenye soka nafikiri headache, kichwa kitakuwa kipo so congested. Mimi inanitosha sana kubaki kuwa shabiki na kuendelea kupigia chapuo chama langu, chama la wana, mnyama Simba, taifa kubwa kama hivyo.
Yeah.
Gara B, shukrani sana kwa kuwa nasi time hii kupitia East Africa TV. Ma MC watatu ndani ya track moja, MC Silva, niko na MC Gara B, nyuma ya kamera MC Will Classic.